Hello, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku mpya tena Mungu ametupatia. Ni mimi ndugu yako Stephen Mwaitebele. Na leo ninaamini ya kwamba neema ya Mungu iko mahali hapa na inakwenda kukufunika. Natamani tuangalie somo moja linasema kwa nini ni muhimu mno kukua kiroho. Kwa nini ni muhimu mno kukua kiroho? Leo nina pointi moja tu itakayokusaidia na ninaamini utakavyonisikiliza kuna kitu fulani utakachokipata. Cha kwanza, nimekuwa nikielezea sana mambo ya kukua kiroho, lakini ninachozungumza kingine ni kwamba kukua kiroho ni kuongezeka kiimani. Ukisoma Biblia katika Warumi 1 mstari wa 17, neno la Mungu linasemaje? Warumi 1 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi. Linasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake hata imani hata imani. Maanake imani hii ina stage ya kukua. Mtu yeyote ambaye anakuwa kiroho huwa anaongezeka katika mambo makubwa matatu. Cha kwanza, mtu anayekuwa kiroho huwa anaongezeka katika ufahamu. Jambo la kwanza, huwa anaongezeka katika ufahamu. Jambo la pili, mtu anayekuwa kiroho huwa anaongezeka katika imani. Yes, mtu anayekuwa kiroho. Manake mtu yote anayekuwa kiroho manake anatoka kiwango fulani cha kumwamini Mungu kwa mambo fulani, anaingia viwango vya juu. Jambo la tatu, mtu anayekuwa kiroho huwa anaongezeka katika utii. Utakuja kushangaa kwamba, utakuja kugundua kwamba kadri unavyozidi kukua kiroho kama Mkristo, ndivyo kiwango cha kuanza kujitegemea wewe na kutegemea nguvu zako kinavyopungua. Yaani the more you die of yourself, kadri unavyozidi kufa katika ubinafsi wako ndivyo unavyozidi kukua katika kiroho. Ni vile unavyozidi kuanza kumwamini Mungu na kujiachilia mbele za Mungu hata kama uko kwenye mawimbi makubwa, tunasema huyo mtu amekuwa kiroho. Maana yake amemjua Mungu kikamilifu kwenye maisha yake na kiwango chake cha imani kimefanya nini? Kimeongezeka. Sasa kwa nini ni muhimu mno kukua kiroho? Nina pointi moja hapa inayosema baraka zote za maisha yako katika mwili na hata laana asili yake ni rohoni. Baraka zote ambazo unaziona katika ulimwengu huu asili yake ni rohoni. Baraka ni nini? Baraka ni kibali ambacho kinakaa juu ya mtu kinachompatia uwezesho wa kufanya vitu fulani na vikazaa matunda. Yaani tunavyosema mtu huyu amebarikiwa ni kwamba chochote ambacho anakifanya anazaa matunda. Na kukua kiroho ni kuwa kama Kristo. Kukua kiroho ni kuongezeka katika kumwamini Mungu. Kukua kiroho ni kumjua Mungu kibinafsi kwenye maisha yako. Sasa milango ya baraka yoyote ambayo inaweza ikafunguka kwenye maisha yako zaidi ya capacity ya wewe kukua kiroho, hiyo milango ya baraka inaweza ikawa ni mbinu mojawapo ya shetani, au inaweza ikafanyika nyenzo kwa shetani kukuangusha wewe na kukupoteza wewe. Na kumbuka, katika maisha hapa duniani nafsi yako ni kitu cha muhimu sana kuliko vitu vyote ambavyo unaweza kuvipata katika ulimwengu. Biblia inazungumza wazi. Je, mtu atapata fidia ya nini ya nafsi yake atakapopata ulimwengu mzima? Mtu atapata faida gani akiupata ulimwengu mzima na akaipoteza nafsi yake? Na lengo la Mungu katika agano hili ni kwamba umeokoka, ni anakulinda ili yule mwovu asikupate tena. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba unapoishi hapa duniani maisha yako yanakuwa katika usalama na yanakuwa katika yeye. Ndio lengo la Mungu, ili unapoenda mbele zake siku hiyo usiende katika lawama, katika lawama, katika hatia, na uwe na amani na ile haki ya Kristo imekaa ndani yako. Kwa hiyo yuko sensitive sana kuhakikisha kwamba hakupi zaidi ya kiwango chako cha kukua, kwa sababu yeye ni Baba. Yeye ni Baba. Ndio maana Mungu, ukiangalia watu waliobarikiwa kama Ibrahim, Mungu hakumbariki Ibrahim zaidi ya kiwango chake cha utii. Kiwango kile cha utii ambacho Ibrahim alikuwa anaongezeka, au kiwango kile cha kumwamini Mungu anachoongezeka, ndio baraka zilikuwa zinatembea hivi. Fuatilia. Mungu akamwambia akasema, ondoka wewe katika jamii ya baba yako, katika jamii ya mama yako, nikupeleke sehemu fulani, nitakutajirisha. Iko pale kwenye Mwanzo 12. Ibrahim alivyotii, kutii ile sauti, kuna baraka ambazo Mungu aliziachilia juu ya maisha yake, kwamba chochote Ibrahimu atakachokifanya kwa wakati ule kilete matokeo. Chochote ambacho Ibrahim atakachokifanya kizae matokeo. Akuishia hapo. Akamwambia Sehemu nyingine ya kwamba mtoe Isaka. Alivyomtoa Isaka kuwa sadaka, Mungu akaachilia baraka zingine, akasema kukubariki nitakubariki, sijui nitafanya nini, nitafanya nini. Na baada ya hapo Ibrahim akabarikiwa, akawa ni mtu hatari sana. Unakuja kugundua kwamba baraka zake zilikuwa zinaendana na kiwango alichokuwa anakuwa katika kumwamini Mungu, kwa sababu alikuwa anamuelewa Mungu kwamba huyu ni Mungu. Cha pili, akamwamini Mungu kwamba anaweza kufanya mambo yasiyowezekana. Cha tatu, akaitii sauti ya Mungu. Umeona, huko ndo kukua kiroho. Yaani kukua kiroho ni kuwa kama Kristo. Kristo alikuwaje? Alimuelewa Mungu, alimjua Mungu kibinafsi kwenye maisha yake. Yesu alimjua Mungu kibinafsi kwenye maisha yake. Cha pili, alimwamini Mungu kwamba aweza kumwokoa hata na mauti. Cha tatu, Biblia inazungumza katika Waebrania 5, akamtolea Mungu sadaka, machozi, kulia sana na kuomba sana. Na vile alivyokuwa mtii, akajikuta ya kwamba ameufikia hadi msalaba. Kwa hiyo Mungu alifanyaje? Mungu amemkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa baraka zinavyokuja kwenye maisha yako zinaenda na kiwango chako cha ukomavu wa kiroho, kwa sababu Mungu akikupa zaidi ya kiwango chako cha ukomavu wa kiroho, zile baraka zinaweza zikafanyika sumu. Yes. Na uwe makini, ile tu umekuwa umebarikiwa, usijisahau. Kuna kujisahaulisha. Mfalme Uzia aliwahi kujisahaulisha sehemu fulani. Mungu alipofungua milango mikubwa kwake, moyo wake ukainuka mpaka akaanza kujiona kuhani, anataka aanze yeye mwenyewe kutoa kufukiza uvumba wapi? Kwenye hekalu la Bwana. Kwa hiyo sasa nini tufanye kama Mkristo? Kama Mkristo unahitajika kujua kwamba baraka zako tayari zipo. Baraka zako tayari zipo. Cha kwanza, ulipoitii tu rehema za Mungu, ulipotii tu msamaha wa Mungu na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe ni jamii ya wabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahim, alimwambia katika wewe mataifa watajibarikia, na license yao mataifa kujibarikia inapatikana kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa mataifa kwa kuiamini Injili wanaitwa wabarikiwa. Waefeso 1 mstari wa 3 anasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Manake sisi katika roho tumeshabarikiwa kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini bado tunaendelea kubarikiwa pale tunapoitii sauti ya Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu license ya baraka za kimungu ni utii. Yes, hiyo iko kwenye Kumbukumbu la Torati 28. License ya baraka za kimungu ni utii. Kwa hiyo katika roho sisi tumeshabarikiwa, ila baraka hizo zinategemea sana capacity ya ndani kuweza kuzitawala, maana Mungu hayuko tayari kutupoteza. Ametununua kwa bei ya thamani, ametununua kwa gharama ya thamani. Hizo baraka za kimaisha, baraka za kimafanikio, Mungu hayupo tayari kuziachilia kwenye maisha yetu kama hatuna capacity ya kuzibeba. Maanake hatuna ile tabia, hatuna ile karakta ya kiungu. Moja ya matunda ya Roho, kazi ya matunda ya Roho Mtakatifu ambaye anazaa ni kuhakikisha baraka zinapokuja kwenye maisha yako hazikutoi kwenye focus ya Mungu, bali zile baraka zikija zinakufanya uendelee kumpenda Mungu na kumwamini Mungu. Naongea na mtu mmoja ambaye Bwana amekufungulia milango ya biashara. Tangu Bwana alipokufungulia milango ya biashara, umekuwa bize na biashara, umemwacha Mungu. Bwana alipokupa mke, alipokupa mume, umejikuta unadili sana na mambo ya familia, mambo ya Mungu umeacha. Bwana alipokufungulia milango fulani kwenye maisha yako, umeacha kabisa mambo ya Mungu. Utafikiri kwamba ulikuwa unamtega Mungu. Mungu anakuona na usifikiri kwamba hajui, anajua kila kitu. Lengo la yeye kukubariki ni kwamba ili uzidi kumfurahia, ili uzidi kujua kwamba yeye ni Mungu, ili unapomtumikia umtumikie kwa uaminifu. Na kadri baraka zinavyozidi kuwa juu yako, ndio kiwango ambacho unabidi uzidi kunyenyekea mbele za Mungu. Kwani kwa sababu usiponyenyekea, shetani atatafuta hata baraka hizo kukuangusha. Atajaribu kukudanganyishia mafanikio ili akuangushe. Kwa hiyo nakushauri, badala ya kung'ang'ania kubarikiwa na Mungu, badala ya kung'ang'ania milango ifunguke, ng'ang'ania kukomaa na kukua kiroho. Uking'ang'ania kukomaa na kukua kiroho, Mungu ni rahisi kukuamini kwa mali zake. Mungu ni rahisi kukuamini kwa uchumi wake. Mungu ni rahisi kukuamini kwa vitu vyote ambavyo anataka kuviachilia. Anatamani kuachilia vitu vyake kwa watu, lakini hawapo watu ambao ni waaminifu anaweza kuachilia. Yes, kwa sababu Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema ya kwamba Neno la Mungu anasema mtu na tutambue ya kuwa tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Na hapo sasa ndo inapaswa mtu awe mwaminifu. Hapo inapaswa mtu awe mwaminifu. Kwa nini ninachotaka kuambia, tafuta zaidi kukua na kukomaa kiroho kwenye maisha yako. Tafuta kuwa na picha na tabia ya Kristo kwenye maisha yako. Tafuta kuwa na kukua katika imani. Tafuta katika kumwelewa zaidi Mungu kuliko vitu vya Mungu. Tafuta kuzijua njia za Mungu kuliko matendo ya Mungu. Tafuta kukaa sana na Mungu sirini kuliko kumtumikia Mungu ambaye hujakaa naye sirini. Baraka zikifunguka kwenye maisha yako zisije kama upepo wa kisulisuli ambazo zikaondoka na hatima yako. Kumbuka ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu kuliko vitu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu kuliko utumishi. Unaweza ukafanya utumishi mbele za Mungu na Mungu akakukataa, lakini huwezi ukawa mali ya Mungu na akakukataa. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu kuliko kitu chochote. God bless you. Ninaamini umepata kitu katika jina la Yesu. Amen.